Shughuli zangu kwa sasa ilikuwa naendesha pikipiki bodaboda na paki maeneo ya Besta, hospitali ya Besta pale Kinondoni, mtaa Tunisia Road. Ilikuwa siku ya tarehe 20 mwezi wa pili, majira kama ya saa 6 hivi, saa 6 hivi, nilikuwa nimempeleka abiria. Aliniambia nimshushe kwa Manyanya, lakini nilipofika kwa Manyanya akaniomba, akaniongezea pesa ili nimpeleke kwa director maeneo ya Tandale Chama pale, kabla hujafika tawi la Yanga kwa mbele hapa nyuma tu kwa director. Huyo mdada nikamshusha pale. Kwa hiyo nilivyomshusha ndo nikatoka sasa narudi kijiweni kwangu pale Besta. Nikawa napita maeneo ya studio kwa mbele kidogo kwenye nje ya vumbi ili nikatokee mtaa wa Togo. Nilipofika pale mbele yangu nikakuta kuna kundi kubwa la watu na walinzi wamevaa nguo za blue, kampuni ya 313 Security. Wengine wameshika visu pamoja na silaha. Sasa mimi sikujua kulitokea nini, na kuna gari ilikuwa mbele yangu kabisa ya diwani ambayo nilikuja kujua baadaye, ya diwani wa kata ya Nanasifu anaitwa Wilfred Nyamwija. Baada ya kuona ile vurugu na gari mbona la mheshimiwa pale, ikanipa matumaini, nikasogea. Nilivyoona sasa vurugu zinazidi kule, kabidi nigeuze pikipiki yangu nirudi nilikotoka. Sasa nimefika mbele nikawauliza watu ambao walikuwa karibu yangu, kule kuna nini? Sijamaliza kujibiwa, basi wale watu wote wamekimbilia maeneo ya bondeni hivi. Sasa wakawa wameniacha mimi barabarani. Sasa nikaona jiwe limedondoka mbele yangu. Sasa sijakaa sawa sana, najiandaa nawasha pikipiki napiga kiki. Ndio nikasikia pee. Sasa sikujua kama ile risasi imeshanipiga mimi. Sasa nikaona tu mwili wangu naloa, shati lote linaloa. Nikuja kushika hivi, kumbe nishatobolewa hapa shingoni hapa. Nilivyotobolewa hapa sasa ikabidi tu kumbe mimi nishakufa sasa hivi. Nikapiga kelele, jamani nakufa, wamenipiga risasi. Unaona, sasa watu wa jirani pale nadhani wameniona kwa sababu wengi walikuwa wanajificha ficha majumbani na nini, lakini watu wameniona. Sasa hapa mimi nitafanyaje? Nikikaa chini hapa nitakufa hapa kabla sijazungukwa na watu. Hebu nijaribu kupata msaada kituo chochote hapa. Nikavuka barabara pale studio, kuna pharmacy fulani ambayo imefunguliwa karibuni. Nilipoiona ile pharmacy nikakuta imefungwa, nikazunguka pale unapochoma nyama pale kwa vijana, kuna dispensary mpya. Nikaingia pale na damu nimeloa mwili mzima na pikipiki yangu. Jamani nisaidieni, nimepigwa risasi. Wale hospitali waliposikia hivyo wote wakawa wameniogopa na wenyewe. Unaona, wakawa wamenikimbia. Kwa hiyo nikaona hapa dalili za kupata msaada sina. Kwa hiyo ninyoshe moja kwa moja hospitali ya Mwananyamala. Nikaondoka na pikipiki yangu hivyo hivyo, nikawa napita, kumbukumbu zinanijia wakati napita maeneo ya Koma Koma zile chaki, lakini nilipokata kona A pale sikujua nimekata vipi mpaka nimefika hospitali. Nilikuwa nimeloa damu, nikapandisha mpaka emergency kule na pikipiki. Wale walinzi wa kampuni ya Suma JKT wakaja wakaninyang'anya ile pikipiki, wakaniambia kaa chini, wakaniweka chini. Akaja mlinzi mmoja. Sasa hapa tayari nasikia damu yani kama vile zishatoka sasa, sababu zilikuwa zinavunjia kama bomba hivi. Kwa hiyo wale sasa waka wamenichukua pamba fulani wamenizuia hivi. Kwa hiyo wakaniletea stretcher, wakanipakia kwenye stretcher. Huku mlinzi mwingine ndo akawa anafanya mawasiliano, akawa anapiga simu polisi, akawaambia bwana kuna mtu hapa kafika hapa. Hali yake sio nzuri, amepigwa risasi maeneo ya Kinondoni. Polisi wakamjibu wakamwambia ni kweli tukio hilo tunalijua na watu wameshaenda hapo. Kwa hiyo watu wameshakamatwa, kwa hiyo atibiwe tu ashughulikiwe. Sasa watu wameshakamatwa, walinzi wameshakamatwa, kwa hiyo apewe matibabu na sisi tunakuja hapo, kuna majeruhi wengine tunao. Kweli baada ya muda wale majeruhi wengine wakawa wamefikishwa pale, wenzangu wengine. Namkumbuka ni mmoja anaitwa Prince. Huyo ndo namkumbuka. Lakini katika nilipofika pale hospitali, kiukweli macho yangu yalikuwa ni magumu kufumbua, kwa sababu kila nikifumbua macho hivi naona kana kwamba vile macho magumu, yani mazito, nasikia kiu ya maji. Lakini wale madaktari nawashukuru walikuwa wanne, wakawa wameweka drip zao pale kama nne hivi, wakaniongezea maji na huduma zingine sijui. Baada ya hapo kama tu kuna hali fulani ya kusimka ilikuja, wale wakagundua kwamba huyu ameshapona. Wakaniambia chukua simu mpigie mtu mmoja. Nikapiga simu nikampigia mjumbe humu ndani ambaye ni mama mwenye nyumba yangu. Nikamwambia bwana, mimi niko hapa hospitali, hali yangu ni mbaya, nimepigwa risasi shingoni.
Akasema sawa basi tunakuja. Simu ile madaktari wakaninyang'anya, wakaendelea na matibabu. Mpaka ilipofika mke wangu alivyokuja wakaja kuniona, lakini mimi tu nikabidi nimwambie bwana usiwe na wasiwasi, mimi niko vizuri, nitapona. Nikawa nalia sasa kwa sababu nilikuwa nasikia uchungu, lakini wale madokta waliniandaa kabla mke wangu hajafika kwamba mkeo anakuja usilie. Kwa hiyo ndio hivyo. Baadaye majira ya saa 12 ndio nikapelekwa kwenye x-ray majira ya saa 12 jioni. Wakati huo gharama zote ndugu zangu ndo wameshafanya kuzipeleka. Lakini muda mfupi kabla ya wale nani, yani kabla hata wale majeruhi wengine hawajafika, aliwahi kufika pale kamanda wa polisi, nafikiri ni OCD, ni mpelelezi, anaitwa Abdalla Selemani. Alifika pale mapema sana, yani dakika kama 5-7 hivi alikuwa ameshafika na akachukua maelezo yangu na akaniandikia pale, akasema basi usiwe na wasiwasi, utakapotoka utakuja polisi Oysterbay, kila kitu taratibu zote zitafuata. Kwa hiyo ndo hivyo. Saa 12 nilipopelekwa x-ray sasa. Pale x-ray ikaonekana, wakachukua yule daktari akachukua simu yangu akasema, ngoja nikupigie picha. Unaona risasi hii hapa hii, kuna kubwa moja na kipande kidogo hapa. Kwa hiyo hapa ni hii hapa risasi. Hawa jamaa walikuwa wanakuua. Kaka wewe mtu wa wapi? Nikamwambia mimi mtu wa Morogoro. Da, una Mungu sana. Yaani wewe ilikuwa hebu kunja mkono, nikawa nakunja mkono. Nyosha mguu, nikawa nanyosha. Akasema da, yani hiyo hata ingesukuma kidogo, sasa ulikuwa umesha paralyze, basi itabidi urudi tena kule. Ndo nikarudishwa kwa madaktari. Wale madaktari walionitibia wakaangalia tena ile CD ambayo imebaki kule Moi. Kaangalia ile CD wakasema, bwana huyu sisi risasi ilipokaa inabidi tumhamishie Muhimbili Moi. Ndio wakafanya mchakato tena ndugu zangu pale kutafuta dude la kuvaa hapa shingoni, lipo hapa ndani nitaonesha. Kwa hiyo wakaenda kulileta, wakanunua lile na gharama zingine wakalipia lipia pale, ndio ili sasa niwekwe kwenye ambulance nipelekwe Muhimbili. Majira ya saa 3 usiku ndo nikahamishwa kupelekwa Moi. Kwa nilipopelekwa Moi kule tena ndugu zangu wakaanza tena kuanza kunichangia tena nini, mpaka kuna ndugu yangu mwingine sasa hivi ni marehemu anaitwa Omari Magambo, naye alikuwepo katika wale walionichangia ili mimi nipate matibabu, lakini baada ya wiki 2 zilizofuata akawa amefariki. Lakini yeye alichanga shilingi 10,000 katika matibabu yangu. Kwa hiyo baada ya kutibiwa pale, mwisho wa siku wale wakasema hapana, huyu sisi hapa tunampa hizi dawa. Kwanza wakaitwa ndugu zangu, wakaenda kwenye kompyuta, wakaambiwa bwana, hii risasi ilipokaa ni kwenye spinal cord, mshipa wa fahamu. Kwa mimi sina utaalamu, ila ndo nilichokisikia kwamba tukisema tumtoe inaweza ikafanya mambo mawili, aidha akapoteza fahamu kabisa au akaparalyze. Kwa hiyo kama mnaweza nyinyi kumuuguza, kama kuna ndugu yenu atajitolea kumuuguza huyu, si tumtoe, kama vipi basi tumuache nayo. Akasema je, haitaleta madhara? Wale wakasema tu haiwezi kuleta madhara. Wakasema tu hivyo, lakini sasa kwa sababu madaktari wakisema wataleta madhara, mwisho wa siku pengine ningeogopa au wale ndugu zangu wangeogopa. Kwa hiyo ndio hivyo pale wakasema basi itabidi huyu tufanye mchakato wa kumtoa hapa, ila na hizi dawa aende akatibiwe nyumbani ili asije akapata nani matatizo mengine hapa hospitali. Na muwe naye karibu na usitingishe hiyo shingo hata kidogo, hata wakati wa kulala, yani ujinyenyekee kutokana hiyo mishipa imeguswa hapa na hapa kuna umeme wa fahamu kwenye hapo kwenye hiyo spinal. Basi nikarudishwa nyumbani. Nimefika hapa nyumbani majira ya saa 9 za usiku na ndugu zangu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nyumbani tumekaa, nikaambiwa tu kwenye maelezo yale, nikaandikiwa na dawa nilipewa hizi hapa za kutumia, nilipewa Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kukaa sasa ndugu zangu wakanipeleka tena tarehe 28, siku ya ambayo niliambiwa nirudi tena kliniki. Kutoka tarehe 20 tarehe 28 nikarudi tena Moi. Moi wakanichunguza wakasema vile vile kwamba hiyo itabidi uishi nayo tu mpaka labda baadaye hiyo risasi inaweza ikasogea kwenye ngozi ndo tunaweza tukadili nayo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndo nikaambiwa lakini kwa sasa utahudhuria kliniki zingine za serikali kwa sababu sio mifupa, ikiwa kama mifupa ndo ungekuwa unaendelea kuja hapa. Kwa hiyo utarudi Mwananyamala na hizo nyuzi utaenda kutolewa Mwananyamala kwa sababu nilishonwa nyuzi 2 hapa shingoni. Kwa hiyo nikarudi nikakaa, baada ya siku 14 nikaenda Mwananyamala, nako pia kukawa na malipo mengine ambayo ya kunitoa hizo nyuzi, nikagharimia ndugu zangu wakanitoa hizo nyuzi. Sasa tumekaa Kuna watu walikuja hapa ambao walidai kuwa ni waandishi wa habari, lakini mimi sikujua kama ni wa vipi. Wakanihoji, baadaye wakawa wameondoka. Kwa hiyo walivyoondoka wakaniambia, bwana, tumeongea na huyo mtu wa nini Try Again, amesema anaweza kukuhudumia. Unaona? Lakini baadaye sasa nikawa kila namsumbua yule bwana kwenye simu, kila mara namsumbua, kila mara namsumbua. Mwisho yule bwana akaona, ah, bwana mimi siwezi tena, kwa hiyo nitakutumia tu namba, labda uwasiliane naye wewe mwenyewe. Kweli akanitumia hiyo namba, nikawa mimi nawasiliana naye kwa message za kwenye WhatsApp, nikamchatisha na message ninazo hapa. Yeye aliniuliza tu tukio limetokea wapi, nikamueleza. Akaniuliza kwa nini unaniambia mimi, nikamwambia wewe ndio mmiliki wa hilo eneo kwa sababu nimeambiwa kila kitu. Akasema sawa, pole sana. Je, unahitaji msaada gani? Nikamwambia mimi msaada naohitaji, mimi na familia na watoto wanasoma. Mimi mwenyewe sasa hivi ndo nishakuwa mbovu, siwezi kufanya kazi, ninaishije, nahitaji kuonana na wewe. Akasema ah, kwa nini usiende kwenye ile kampuni ya ulinzi iliyokupiga risasi? Nikamwambia wale wamenidhuru, kwa hiyo mimi naogopa hata kwenda kuwaona. Kwa hiyo message zile tulikuwa tunachati mimi na yeye zipo. Basi baada ya hapo tena akapotea, akawa hajibu tena zile message. Aliishia tu pole sana basi. Baada ya hapo mimi nikawa nimekaa, akatokea ndugu yangu mmoja anaitwa Said Mohamed, akawasiliana na huyu mwenye kampuni. Kwanza kabla hapo nilivyoenda Oysterbay polisi kule wakanipa RB pamoja na kila kitu za nani na jerada namba kila kitu, na wale watuhumiwa niliwakuta walikuwa kama 20 hivi, niliwakuta pale polisi.